Unajua ukienda ku withdraw do ama not ku withdraw, ukienda kuomba loan wanaangalia history yako, umekuwa ukideposit ngapi. Wanapata wewe the highest amount ushai deposit kwa hii account yako ni 10,000 na unaenda kuambia nipe half a mic, nipe 1 million, hawezi kukupea, eh, because wanaangalia wewe hii account yako ijaipita 10,000, utakuwaje sasa unataka kuomba tena 1 million unless sasa uwape security ingine, yeah, maybe ni logbook ama ni title deed, an extra security, yeah. Huwezi tu omba loan ya 1 million na pesa uko nao kwa account ama umekuwa ukitransact ni ikienda sana ni 20,000. You get my point? So it should be the same with the betting ama gambling. The hizi kama ni Aviator, hizi zote zinakuanga digital gambling. So digital problem, that is, it should be dealt with digitally. It should be it inafaa ikuwe na limitations. If I'm betting with 500 per day, if yani sifai kuruhusiwa sasa na bet na half a mic. You get my point? So I'm not saying this is the solution to it. I'm just giving my two cents. And I don't think kuban social media influencers ni ndio solution pia, because sijawahi ona influencer yeyote akiadvertise Aviator. Maybe it's only me, but you can drop a comment if you have seen these influencers that tunajua wakiadvertise Aviator. But I've heard many times local radios zikiadvertise Aviator, and Aviator ended up being one of the most misused gambling platforms, especially kwa the minors and wazae wenye wako vulnerable, wa mama zetu huko ushago na wazae wetu wenye wako more vulnerable. So the best way to deal with betting ni more of awareness. Let people know that hii kubet si solution, si watu hawaomoki na hii kubet. Inakwanga wewe ukibet ujue kuna other million people wamebet, na all the other millions wata lose. Wewe ndio, if you have to win, ujue tu uko na one against 10 million kwa mfano, like the jackpot, yeah. If you place one, hiyo bet slip yako umeweka hapo, ujue there is a 10 million possible wins, so wewe uko one out of 10 million to win the jackpot. If you let people know this is how hard it is, it's